Sasa tunaomba kibali mahakamani kufukua kaburi kwa mujibu wa sheria. Jana tarehe 16 tumefukua kaburi lake majira ya saa 4 asubuhi mbele ya mamake mzazi, mbele ya wananchi wote eneo lile la kijiji cha Ngemu. Mamake mzazi anaitwa Teresa Lusolea, ana miaka 48. Akanadai huyu ni mtoto wake wa kumzaa, ni mtoto wake wa 11. Pamoja na alama hizo zilisema, lakini huyu ni mtoto wake wa kumzaa toka tumboni mwao, anamfahamu ni mtoto wake, anamwamini kama mtoto wake. Sasa kaburi lilifukuliwa jana majira saa 4 asubuhi. Kabla kaburi haijafukuliwa, mama mzazi alitueleza alizikwaje mtoto wake. Alituambia mtoto alizikwa kwa jeneza. Yeye mama yake mzazi alimvingishia vitenge viwili. Huyu mtoto alizikwa na bukta na shati. Basi tulifukua kaburi lake leo mtoto majira saa 4 asubuhi hiyo, yalikuta mambo yafuatayo. Hatukukuta sanduku wala kipande cha ubao labda kimeoza kijaoza, akikuta kwenye sanduku kwenye kaburi hilo. Lakini ya pili, yule mama alidai alizikwa na vitenge vile vingishia. Vitenge hizo nguo hazikukutwa kwenye hiyo kaburi. Lakini tulikuta ile bukta na shati. Mama mzazi alitambua kwamba hivi bukta na shati ni vya kwake kweli, alizikwa navyo yule mtoto wake. Lakini kwenye kaburi hilo nilikuta kitu kingine cha ajabu. Nilikuta suruali ya mtu mzima. Mama mzazi wa mtoto alitambua kwamba hii suruali ni ya mume wake ambaye alifariki mwaka 2019. Alifariki kwa kidonda. Alipata pikipiki, exhaust ya pikipiki ilimuunguza sana kidonda, alishindwa kupona. Kwa hiyo hiyo suruali alitambua ni suruali ya mume wake alifariki 2019. Mume wake alikuwa anaitwa Morisha John. Katika mazingira kama haya, sisi jeshi la polisi tulikuwa sampuli mbalimbali kupeleka kwa ajili ya uchunguzi.